Wananchi wilayani Kilwa mkoani Lindi wameiomba serikali kutatua migogoro ya ardhi na viwanja la muda mrefu linalowakabili wilayani humo. Ombi hilo limetolewa na wananchi kwenye mikutano ya hadhara iliyoitishwa na mkuu wa mkoa.
Sehemu ile pale leo TPDC aninyime mimi haki yangu, mpaka mradi unafikia hatua tayari anapewa mtu aliyekuwa mgeni kuliko mimi niliyezaliwa pale. Kaburi la babu liko pale, misikiti iko pale, kila kitu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa hili nasikitika kwa kweli, na kama limeshindikana TPDC hawawezi, naomba mtuambie twende sehemu zingine zinazohusika, kwa sababu ni haki yangu na ananifahamu wote watu wa TPDC. Yule mama kwa nini aliniambia nikaa hapa? Leo anakuja mimi anipi haki yangu, na makosa gani?
Haya, nimekuelewa.
Eh? Uje mradi tufurahie wote kwa pamoja kwa furaha, sio mwingine na manunguniko.
Nimekuelewa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa Abdu Musa amesema halmashauri imeamua kuwaita wananchi walioko kwenye mipango ili kuzungumza nao kwa lengo la kuwalipa fidia.
Pia waliongea na wananchi wenye maeneo, bwana, sisi eneo lako lina ukubwa huu na huu tunalihitaji, unasemaje? Mimi eneo ni geni milioni 10, kama halmashauri tunaambia okay, itakuja milioni 10. Na kufanya hivyo maana yake baada ya makubaliano hayo tungeandika, ingekuja kwa mkuu wa wilaya, ingeenda kwa mkuu wa mkoa, baadaye yale makubaliano yangekuwa halali katika kuwalipa. Na kwetu tulifanya nao maongezi wananchi karibu wote, tukiwa wengi katika ofisi ya mwenyekiti. Wapo waliokubali kama walivyosikia na wapo wachache ambao hawakukubali. Na tulikuwa tunafanya vile kwa sababu tathmini ambayo imefanywa katika eneo hili mpaka hivi tunavyozungumza haijarudi halmashauri, na sisi tunataka tulipe hela tunayo, tunataka tulipe ili tuanze stendi. Tukaona tukifanya yale makubaliano ya haraka, tukikubaliana na hela tunazo tutalipa watu tuje tutengeza hii stendi. Kwa hiyo lile lilipita kwa wakati ule. Kama kuna malalamiko yalifika, inawezekana mimi ofisi yangu ya mwenyekiti ya malalamiko sijayaona,